Jumamosi hii Zari the Boss Lady alikuwepo Tanzania kwa ajili ya kuja kutoa baby diapers kwa wanawake ambao wamejifungua, lakini vile vile kuzungumza nao mawili matatu kutaka kujua pengine ni changamoto gani na vitu vingine kama hivyo vya kuwasaidia. Sasa alienda Mbagala Hospital na nadhani tumeshaweka baadhi ya videos hapa SNS zikimuonesha Zari akiwa Mbagala, na baada ya hapo akaenda Mlimani City akafanya tukio hilo hilo. Imekuwa ni issue kubwa sana inayozungumzwa sana sasa hivi ukilinganisha ukubwa wa Zari the Boss Lady hapa Tanzania sasa hivi.
Mm. Mm.
Na watu wengi nadhani wamefurahishwa pengine na ujio wake. Tumeshuhudia mengi sana. Sasa tuanzie labda tuzungumze kwa ufupi tu kilichotokea Mbagala na matukio mengine ambayo pengine tulishindwa kuyazungumza ama kuyaweka hapa SNS, na matukio mengine ambayo vile vile yalitokea pale Mlimani City na tukashindwa kuyaweka hapa.
Mm. Mm.
So yote tutasikia hapa kupitia mazungumzo haya mafupi.
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. Esco, tuanzie kwanza Mbagala.
Mm.
Kuna vitu vingi vimetokea pale Mbagala, si ndio?
Yeah.
Zari ameingia pale, ulinzi umeona ulivyokuwa umeimarishwa mkali na nini.
Ulinzi kama wote.
Naweza kusema walijitahidi kwa hilo. Usafiri ambao walikuwa wanatumia unaweza kuona kabisa usafiri ambao ni wa kifahari, umeona?
Mm. Kibabe. Mm. Usafiri wa kibabe. Mm.
Lakini vile vile wakati shughuli inaendelea, nilikuwa nasikia baadhi ya wanawake ambao walikuwa pale, it seems like wanamkubali sana Zari, ila tu pengine wanashindwa sehemu ya kusemea ama kufikisha mawazo yao.
Mm. Mm. Yeah, ni kweli mimi mwenyewe pia nimeliona hilo. Baadhi ya wamama umeona ambao walikuwa pale wamefurahishwa sana ujio wa Zari, hasa ukizingatia ametoa zawadi za bure kabisa, hizo beds za watoto wadogo hata ambao wamezaliwa leo vichanga vile, na kiukweli ilikuwa ni furaha sana. Nimeona baadhi ya kina mama wakigombania zile zawadi pale baada ya Zari kuingia ndani kwenda kutembelea kwenye wodi za wagonjwa, huku nje waliacha baadhi ya zile bidhaa. So kuna baadhi ya kina mama wakawa wanagombania, na of course kila mmoja alipata. Na wanavyosema kwamba ni kweli kuna watu wanawake ambao wanamkubali sana Zari, sema ni vile hawajui watazungumza wapi na kuonyesha hisia zao juu ya upendo wao kwa Zari, lakini tumesikia wakizungumza pembeni, minong'ono ikiendelea chini kwa chini. Ni kweli kabisa kwamba Zari yuko na mashabiki wengi sana. Mimi mwenyewe nimeshangaa kuona hivyo.
Yeah.
Mm.
Lakini Mbagala naweza kusema wanawake wengi ambao ni watu wazima kidogo walikuwepo kutokana na shughuli ambayo walikuwa wanaifanya pale, kusaidia wanawake ambao ni wazazi wenye watoto wamejifungua na nini kwenye hospitali ya pale Mbagala.
Mm. Mm.
Na baadhi ya wanawake of course nasema wamefurahishwa na ujio wa Zari. Na kitu kingine ambacho nimekipenda kutoka kwa Zari, mbali na kwamba yeye sio Mtanzania, ila ni mtu ambaye anaonyesha nia sana ya kupenda Kiswahili.
Mm.
Kwa mfano, aliweza kuzungumza leo pale kwamba nilimwambia, aliwaambia wale waliomwalika ambao sasa ni wa viongozi wa ile mama soft care hiyo, kwamba speech yake iwe ya Kiswahili ili tu basi aongee kila mtu aweze kuelewa.
Mm. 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 Baby shop. Mm. Soft care. Mm. Kila mmoja aweze kuelewa.
So unaweza kuona pengine ni jinsi gani na yeye mwenyewe anatamani kuwa connected na hawa mafans hawa hapa Tanzania, kwa sababu wameshaona love ambao wanamuonesha na vitu vingine kama hivyo. Na ukiangalia followers milioni 5 alionao, robo tatu ya followers wanatoka Tanzania.
Mm.
Umeona? Umeona?
Yeah.
Yaani kwa tunaweza kusema kwamba robo tatu ya followers ambao wamemfollow Zari of course wametoka Tanzania.
Yeah, ni kweli kwa sababu kama angesema azungumze Kiingereza kiukweli asilimia kubwa ya wakazi wa pale wasingeelewa.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu wa kuja pale kabisa ni watu wa kawaida kabisa ambao kiukweli pengine kwa engo fulani labda lugha ya Kiingereza hawajui.
Yeah.
So Zari alitumia busara kuzungumza Kiswahili ambacho kikweli kinaeleweka na kila mmoja alielewa nini ambacho alikuwa anazungumza na wananchi wa pale eneo Mbagala.
Kabisa.
Mm.
Lakini tukiacha hapo, alienda Mlimani City.
Ya, kama kawaida.
Kaenda Mlimani City pale kafanya tukio lile la utoaji wa hizo baby diapers na vitu vingine kama hivyo pale kwenye baby shop.
Mm. Mm. Mm.
Na miongoni mwa matukio ambayo pengine aliendelea behind the scene ambayo watu pengine hawakuyaona, na kama tulivyosema tutazungumza hapa, ni tukio ambalo wakati kuna jamaa walimuita Zari bibi.
Mm.
Unaona, wakati Zari anaingia pale wakaleta kejeli, nadhani pengine sio ni haters, I don't know ni watu wa aina gani, walitaka kuzingua kumuita Zari bibi.
Mm. Yeah. Yeah. Hey.
Baada ya kumuita vile, basi Team Zari wote wakaja juu kumtukana na kuanza kurusha maneno machafu.
Unajua hawa Team Zari leo walijikusanya wote ambao mnawafahamu mtandaoni, wana page kubwa zile ambao wanamsupport Zari, wale ambao ukimgusa Zari umewagusa wao, walikuwepo kwa asilimia kama wote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilisikia kama alivyosema Chris pale, kuna mwamba mmoja alisema bibi huyo anapita.
Mm.
So kuna mmoja kati ya wale Team Zari akamsikia Alimpa tusi moja kubwa sana, yani ni ngumu pia kulizungumza hapa, na akawa amepanic.
Yeah.
Ukimwangalia usoni kabisa ni mtu ambaye yani si kwamba eti ameongea kwa masihara labda kutania tu kwamba ili kwamba eti ajionyeshe kwamba yeye ndiye anampenda Zari, lakini ukimtazama usoni yani alikuwa anamaanisha kweli kweli.
Sura imebadilika kabisa. Yeah. Kamind kweli kweli. Yeah.
Yani nikagundua kumbe hawa watu si kwamba eti mapenzi yao ni kujionyesha au yeah, yani watu ambao chochote.
Sio kwa social media tu. Yaani wako tayari kufanya chochote kile.
Umeona jamaa alitulia kimya, sister fulani hivi yani alikuja juu, we nani bibi, akamtukana tusi kubwa la nguoni.
Ah, see. Mimi imenishangaza sana. Yeah. Yeah. Da.
Jamaa akatulia, dada yuko serious, amekasirika aswa. Nikafahamu kumbe sasa watu hawa hawataniagi.
Of course. Yeah. Mimi nimeshangaa userious wao, wameshona mpaka zile sare. I mean wameprint t-shirt ambazo zinafanana na sare.
Yeah, wameprint kabisa. Yeah.
Zari the Boss Lady, unaona?
Yeah, nimeona.
Wako serious, yani wale ukifika pale hata kwa waliohudhuria kwenye hilo tukio leo, sisi tuliokuwepo ndo tunaelewa picha kamili, ndio maana tunakupa picha hii kwamba ulikuwa unaweza ukawatambua hawa ni Team Zari kutokana na the way walivyokuwa wamevaa, na hao wote wanamiliki page huko Instagram.
Yeah, kabisa wale. Yeah, walikuwa wamevaa sare.
Page wengine ni watu tu wana mambo yao na maisha yao, lakini unaona wamekuja pale like wanamkubali Zari na wako tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya Zari.
Yeah, kabisa.
Nilikuwa nasikia pale kuna mwingine, mimi nikafikiri labda pengine wamelipwa, kumbe mpaka usafiri ambao wanautumia kuungana na msafara wa Zari wamejichanga wao wenyewe, wamechangishana hela, wanasafiri na Zari, wanaenda huku wanaenda kule.
Yeah, kabisa
Mwisho wa siku lengo tu ni kuhakikisha basi pengine yule mtu wao wanampenda, wanamuonesha mapenzi yale ya dhati.
hawajalipwa. Na nimependa pia kuona Zari amethamini uwepo wao, kwa sababu mule ndani dukani aliwaita Team Zari wakaja pale wakapiga naye picha, umeona, na zawadi pia nadhani walipewa, kwa sababu baada ya kuingia mule dukani pale Mlimani City alikuwa anatoa zawadi kwa watoto, umeona, akatoa zawadi kwa wale mastaff wa nanio duka lile ni Soft Care.
Yeah. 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 Uh-huh.
Baadhi ya wale mastaff wale akatoa zawadi, lakini pia akawaita Team Zari, akawaita akapiga nao picha, umeona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anathamini nguvu ya wale, anathamini mchango wao katika tuseme kusupport kazi zake na kumsupport yeye mwenyewe, vitu kama hivyo.
Na baada ya kutoka pale akaenda kula nao lunch.
Ya kabisa, ni mlima ni Kilimanjaro Hyatt Regency pale hotel.
Yeah. Yeah. Hyatt pale. Yeah.
Kwa hiyo ni msafara ambao ulikuwa ni uko yupo Zari, mabosi wake wale, umeona, lakini pia na hao Team Zari kama kawaida yani.
Yeah. Yeah.
Nimependa kuona connection ya Zari na Team Zari.
Okay.
Yani kwa sababu watu, unajua watu mtaani pengine wanahisi ukizungumzia Team Zari ni watu ambao labda wanafanya tu ile kutafuta followers labda mitandaoni au wanafanya tu kumnufaisha mtu mwingine, lakini ni kwamba mapenzi yao si ya kawaida, ni mapenzi ya dhati kabisa kutoka moyoni.
Yeah. Okay.
Leo tumeshuhudia mimi na Chris pale Mlimani.
Okay, na moja ya issue ambayo pengine watu walitarajia Zari ataizungumza ni issue pengine ya kumjibu Diamond.
Yeah, kabisa.
Lakini huwezi amini Zari alivyokuwa Mbagala, alivyokuwa pale Mlimani City, waandishi wamejaribu kumforce kumuuliza hayo maswali.
Ya, kwa kweli.
Unaona ni mtu kabisa ambaye alikuwa hataki kuzungumzia masuala yoyote yanayoendelea baina yake na Diamond Platnumz. Kwa maana ya kuwa hakuja Tanzania kwa sababu hiyo, alikuja Tanzania kwa ajili ya kutangaza hiyo brand yake, lakini vile vile kutoa misaada kama alivyofanya.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Na nimependa kuonesha jinsi gani pengine yuko smart, kwa sababu endapo kama angejibu hii story ingebadilika, ingegeuka.
Ya pengine angeua biashara.
Ingeua hii shughuli aliyokuja kuifanya, ingeanza tena topic zingine mpya kabisa. Of course sio kitu kibaya, ni kitu kizuri alichokifanya, kwa sababu mwisho wa siku acha tu haya mengine, pengine atapata muda mwingine kuyazungumza haya, lakini kwa sasa acha afanye yale ambayo amemleta Tanzania.
Yeah.
So amegoma kabisa kuongea na waandishi kuhusiana na swala la Diamond Platnumz.
Yeah, mimi nilimsoma pia akili yake tangu kuanzia Mbagala mpaka Mlimani City. Kwa sababu gani? Yaani ilikuwa pia waandishi wakimfuata ni mtu ambaye kama vile anawakataa.
Yeah.
Umeona? Kabisa anahisi pengine yani alikuwa hana imani na waandishi kwa sababu akili yake maybe labda alikuwa anafikiria kuhusu Diamond, labda angeulizwa, so alikuwa anawakwepa kabisa, kama anavyosema Chris hapa, hakuwa tayari kuzungumza kuhusu ile issue.
Yeah.
Yeye alikuwa na focus na kama balozi kusupport kazi ambayo imemleta huku, na tumpongeze pia kwa sababu pengine angeamua kuzungumza yangezuka mengi, labda amekuja TZ kuzungumza kuhusu issue hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa ambacho amekifanya kama balozi ni kitu kizuri.
Na nimependa kwa sababu mbali na hayo yote ameonyesha kabisa ni mtu ambaye pengine alitaka sana kutumia nafasi hii kukutana na mashabiki zake. Kwa sababu utakumbuka pale Mlimani City wakati anaondoka ilikuwa tayari ashaingia kwenye gari, lakini unakuta mashabiki wanamsimamisha, anasimama, anafungua kioo, anawapa mikono na nini, wanapiga picha selfie akiwa ndani ya gari.
Kabisa. Yeah. Yeah, anafungua kioo, anapiga picha.
Mbali na usumbufu wa Walinzi kutaka kumzuia, lakini bado naona mtu ambaye alikuwa analazimisha tu ili mradi atimize hadhi ama akidhi haja ya mashabiki zake.
Yeah. Yeah. Alitumia kama dakika kama 10 hivi kuondoka pale mlimani, kwa sababu alikuwa anafunga kioo anafungua, anafunga kioo anafungua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimeshuhudia mama mmoja akimgusa Zari mkono, ukimwangalia yule mama usoni, yani haamini, kama vile anatamani kulia.
Haamini. Yeah.
Umeona? Na ni mtu mzima kabisa.
I say.
Kwa kiasi tu cha kumgusa Zari mkono pale, unaona kabisa yani ni mtu ambaye amejisikia amani moyoni mwake. Kwa hiyo nadhani watu wengi sana leo walifurahi sana kumuona.
Yeah.
Na ambacho amekifanya Zari ile kuwa kupiga picha na mashabiki zake ni hivyo, yani kitu kizuri.
Yeah.
Unaongeza uhusiano kati yako na shabiki.
Yeah. By the way, tuseme kwamba Zari amekuja Tanzania and finally ushafahamu ni vitu gani ambavyo amefanya. Alichokifanya ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri ambacho kinatakiwa kusapotiwa kwa sababu kurudisha kwenye jamii ni jambo la msingi sana.
Kweli.
Na kwa kumalizia, Zari ameahidi vile vile kwamba atazungumza na wamiliki wa kampuni hii ya Soft Care, pengine watafute shule ambazo kuna wanafunzi ambao wanashindwa kuafford kununua hizo baby diapers, hizo pedi na vitu vingine kama hivyo, wawe wanapelekewa at least kwa mwaka mzima mfululizo, umeona eh?
Yeah.
Pengine tafuta shule mbili ambazo zitakuwa zinasaidiwa na ziingizwa kwenye hivyo.
Yeah. Yeah.
Na anasema kama watashindwa kufanya hivyo, iwe bure kabisa.
Hii ni bure kabisa hiyo. Bure.
Kama uongozi wake wa hiyo kampuni itashindwa kufanya hivyo, basi haoni haja ya kuendelea kuwa balozi kama wao watashindwa kutekeleza hiki ambacho yeye anakiona ni kitu kizuri na ni kama kurudisha tena kwenye jamii.
Yeah, kweli kabisa. Mimi nimpongeze kwa ubalozi wake, lakini pia kama ulivyosema, ukiona una tabia ya kusaidia jamii ndipo ambapo pengine Mungu atakuongezea pale ambapo umepungukiwa.
Yeah.
So tumpongeze sana.
So big shout out tena kwa Zari the Boss Lady kwa alichokifanya. Tunaamini kwamba ni kitu kikubwa na kinatakiwa kusapotiwa kwa nguvu zote zile.
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors.
Yes, kama kawa naitwa Esco.
Endelea kusalia SNS, lakini point ya msingi subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa kuendelea kupata taarifa nyingi na zingine kubwa zaidi.